Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Kasim Mustafa. This is Health is Wealth, only on Jamia TV. Today, we are talking about a very serious illness. Each and every week, we tackle different illness here on Jamia TV. But this week, we are tackling about yet another serious illness. What is this illness? We are talking about throat cancer, yani kansa ya koo. Atakayetusaidia, yani we said we will be using English and Kiswahili to help you, our viewers back at home, to understand us clearly, because some terminologies might be hard for us to explain to you, and it might be hard for you to understand. And that's why in studio today, I'm joined by one and only Dr. Batul Gulam Hussein. She is a medical practitioner working with AAR Healthcare here in City Center, right?
Yes.
Karibu sana. Watazamaji wanasema hawajakuona kwa muda. It's been a while, they haven't seen you. And we pick it from where we left. Last time we were talking about breast cancer.
Yes.
You helped us understand what breast cancer is. And now, since we said we'll be tackling all types of cancers, that is why we are here.
Indeed.
Karibu sana.
Thank you so much. Assalamu alaikum, all of you, all my viewers.
Yes. Wanashangaa umepotea. So throat cancer sasa.
Yes.
What is throat cancer na ni nini ambacho mtu atajua kwamba hii ni kansa ya koo?
Yako.
Naam.
So, cancer yako, or what we call saratani, isn't it?
Yes, saratani ya koo.
Yes, yes. So throat cancer, basically it's good first kwanza tuseme koo ni upande gani, okay?
Ndio, ndio.
So koo ni ile tube, ile muscle yenye iko nyuma ya pua, okay?
Okay.
Yenye inafikilia paka kwa throat, okay?
Okay.
So from behind the nose all the way to the neck, yeah, that is the throat area.
Okay.
Now, cancer ya koo pia inaweza affect the sound box or our voice box, ile sauti ambayo ina mahali inatokelezea.
Okay.
So that is called the larynx. So there are two areas inaweza affect. Kuna the pharynx, which is the throat area behind the nose, and then now the voice box, the vocal cords.
Okay.
Yeah, mahali sauti inatokelezea.
Okay.
So cancer inaweza affect those cells which are lining the throat. Yes. So that is throat cancer.
Okay.
Yes.
Wengi sasa wanataka kufahamu, je, ni nini ambacho kinasababisha kwamba inafikia kiwango mtu sasa anaamka asubuhi ana throat cancer. Lakini kabla tufahamu vitu kama hivyo vyote, signs and symptoms, lazima tuelewe kwanza ni vitu factors ambazo zinasababisha, risk factors ambazo zinasababisha mtu kupata kansa, kisha tujue signs and symptoms.
Yes, risk factors. Okay. So the cause of cancer, as is with all other cancers, ni ile genetic mutation kwa DNA. Okay, so the genetic mutation in the DNA, but you have asked the right question, what are the risk factors? Because there are very many risk factors. So ile risk factor yenye iko most common, okay, is alcohol intake, excessive alcohol intake, okay.
Okay. Okay.
Number two, smoking. Uvutaji wa sigara, tumbaku, tobacco. Wengine pia huwa wanapenda hiyo the green leaf, betel leaf. Wahindi pia wanapenda kuita pan ama supari, the betel leaf.
Okay.
Hizo zote they have carcinogenic properties which can actually cause and affect the lining of the throat and lead to throat cancer. People who don't smoke can also get cancer. Why? Because kama unaishi pengine na mtu mwenye ana smoke nyumbani, kwa mfano pengine baba ama kuna mtu ana smoke nyumbani, then hao wengine wenye hawa smoke lakini wanapata ile smoke, yes, wana inhale, it is called passive smoking.
Ile wana inhale direct. Yes. Yes.
That also causes cancer. Wengine watasema mimi sivuti sigara, lakini watoto wa siku hizi wanapenda ile kitu inaitwa e-cigarette ama vaping ama shisha, yeah?
Vapor.
That still has carcinogenic properties and hiyo pia bado huleta kansa za koo.
Kansa ya koo. Okay.
Yes. Risk factor ingine ambayo inaleta kansa ni viral infection. Kuna two viruses, EBV, it's called Epstein-Barr virus, and another one which is called human papilloma virus. Now, HPV is a very common virus. This virus also causes cancer in women, the cervical cancer. Maybe a topic yenye tutazungumzia siku ingine.
Yes.
Lakini Human papilloma virus can also affect the throat and can cause cancers. Now the thing about HPV, sahi kuna vaccine, kuna chanjo ya vaccine, hata wasichana wanapata, na government pia has included it, which is a good thing.
Yeah. Yeah, HPV. It is a vaccine ambayo watu wajua wengi labda watapotea. HPV vaccine inapewa wa binti ambao wana age gani?
Yes, around, yes.
Ili ndo tuwaeleze tukiendelea, ndio.
From 8 up to around 12 years.
Yes.
Yes.
Na inazuia labda kufanya nini hiyo HPV?
Kupata hiyo viral infection, yeah, which is actually sexually transmitted.
Okay. It is just like a yellow fever?
Yes. Ni injection, yes.
Okay, all right. Okay, all right.
So it is a sexually transmitted disease, yeah. So it is good that we also protect ourselves from that vaccine, from that infection by getting vaccinated, yeah.
From, yes, vaccines. Okay.
Another risk factor for this is toxins. For example, people who work in the lab and they are always inhaling formalin.
Yes.
Formalin is used to preserve bodies. So maybe people who work in mortuaries, in the laboratory, they use that compound, yeah, and it's used to preserve tissues, etc. Hiyo smell, hiyo harufu, yeah, pia huleta cancer.
Okay.
Asbestos, although nowadays that has become very limited, it's not being used, yes, it's very minimal.
It is minimal. Okay.
Also wood dust, yeah, has shown some properties to, so carpenters who are always, it's good to wear a kuvaa mask.
A mask, yeah.
Another risk factor is food.
Food, okay.
Food. And I don't know if the viewers remember, kuna wakati tuliongea sana mambo ya chakula, kula hii, kula hii, but sasa kansa ya koo, sana sana tunaongea what causes this cancer is two major things. Number one, kukula chakula yenye imeungua.
Okay. Chakula.
Kwanza chakula yenye tunafanya grilling ama kwa barbecue ile mpaka imekuwa black black, charred, we call it charred meat.
Sisi watu wa sisi wa chicken tikka sana sana ndo inachomwa chomwa mpaka saa zingine inaungua kidogo, ndio.
Yes. Mpaka iko na mizizi huko juu.
Aha.
Sasa hiyo, they say it also has carcinogenic properties. It is preferable that you avoid.
Okay.
Nyama yenye imekuwa processed. Na ni nyama aina gani yenye inakuwa processed? Kwa mfano yenye inakuwa preserved, like sausages. You see, sausages are processed meat.
Yes.
Hizo Viennas, smokies, hot dogs. Yeah, those are processed meat. It is not ile fresh meat yenye tunapata tunakula, exactly.
Tunatoa tunachinja leo, tunakula leo. Okay.
So that needs to be reduced. Food which is very hot. Kwanza drinks. If you like taking drinks which are very hot, ile over 65 degrees. Unajua kuna wengine ukiweka chai hapo moto moto lakini atakunywa.
Anapiga hivyo, yes.
Anapiga hivyo mara moja. Yes, so that also has a risk because it destroys the lining and the cells of the throat, predisposing you to cancer.
Okay.
Food which is preserved with salt. There are some fish which is preserved with salt.
Okay.
Yeah, even that is not recommended. What is recommended is fresh fruits and vegetables.
Okay.
Fresh fruits like vitamin C fruits, antioxidants, ziko na antioxidants. And these fruits actually help with recovery, slowing down cell growth, very important. Vegetables like green leafy vegetables, yeah. All vegetables are very healthy and very good. Preferably eaten raw as well are good, yeah, those which can be. And green tea. Green tea has also shown a lot of benefits when it comes to throat cancers in reducing the cell growth.
Okay.
So hizo cells za cancer ambayo huwa multiply mara very fast, they reduce the growth.
Hii green tea ndo hii chai ambayo inatoka from Lambogras ama, because for some of us tumezoea Lambogras.
Yes.
Kwa watazamaji ambao hawaelewi Lambogras tutawaonyesha inakaa aje, lakini labda hii Lambogras sasa nataka kabla tuende sana, hii faida ya Lambogras umesema kwamba it helps reduce toxins,
Yeah, to reduce the cell growth of cancer cells, yes.
cell growth. Kidogo tu, do you have any other benefit of such tea?
Yes. It is also used a lot by women when they want to do weight loss.
Okay.
Yeah, so they say that it helps, with improving weight reduction. Yeah, so but not a lot of research has been done as such.
Oh, okay.
But yeah, this is some data we have.
I wanted to ask if it's scientifically proven, but now.
Yeah. That's the thing. That's the thing. But it is sold widely. Yeah, you can even find sachets of green tea being sold. Yeah, so.
Yes. All right.
Nadhani sasa watazamaji washaelewa kwamba hizi vitu kwa kula chakula moto, kutumia uvutaji wa sigara, kutumia pombe na vitu vingine ambavyo vyote tumevitaja ni zaidi ya 6 ama 7, sasa vinaweza vikachangia mtu kupata saratani ya koo.
Yes. Pombe. Yes.
Now, what are these signs and symptoms that shows kwamba huyu mtu anaweza kuwa amepata saratani ya koo?
Okay. So saratani ya koo, the symptoms it will not appear immediately.
Okay.
Sana sana, the first thing is confusion, kwa sababu you think you have a sore throat. So sore throat is one of the signs, but any symptom of the throat which is going on for more than 2 or 3 weeks, haiishi, inaendelea tu, sore throat yenye haiishi, ama unapata kama kajipu kwa koo ama yes, hiyo sasa you have to investigate. Another sign is loss of voice ama hoarseness of voice. Lakini pia ukipata sore throat mtu hupoteza sauti mara nyingine.
Upoteza, ndio, ndio.
But we said anything which persists past 2 or 3 weeks. Excessive reflux is sometimes also confused with symptoms, but some of the major signs and symptoms include a sore throat which is not going, difficulty swallowing, kumeza mate, kumeza chakula pia ni shida.
Kumeza.
Mara ingine hata unaweza ona ka swelling hapo kwa shingo, unaweza ka lump, kuna kitu imefura.
Kwa koo ni kama kitu imejaa hivi, imefura.
Yes.
Okay.
Maumivu ya sikio maybe upande moja, lakini ukienda kwa daktari anaangalia anasema sikio iko sawa, lakini kuna maumivu, that means there is something which is starting up.
Inside.
Yes. Yeah, so we've talked about a lump, we've talked about pain, difficulty swallowing, voice changes. The change in the voice is one of the classical symptoms.
Yes.
Na mara ingine ile kukohoa kila saa, kukohoa, na mara ingine itatoka na kidogo chembe chembe za damu. Hiyo pia ni kitu ambayo inafanya mtu atafakari, pengine hapa lazima niende hospitali.
Anaweza kuwa na throat cancer. Naam.
Yes.
Sasa hapo umezungumzia kuhusu masikio, unasikia masikio inauma. Saa zingine mapua unasikia inauma na hapa juu, right?
No, mainly kwa koo.
Mapua kwa koo.
Kwa koo.
Sasa tunataka kwanza tuelezee watazamaji wetu waelewe relationship between masikio, kwa sababu kuna kitu inaitwa ENT, right?
Yes.
Sasa kuna relationship ambayo kuna masikio inapita hivyo mpaka kwa mapua, mpaka kwa ulimi wa pale kwa mdomo ndani, kwa throat.
Yes.
Kuna relationship gani? Kwa sababu ENT it means ear, nose and throat.
Ears, nose and throat. Yes.
Kuna relationship gani kwa hizi vitu kabla tuende mbele zaidi?
So they are all interconnected. Eh? The mucus pathways, the nerves, yeah. Even the anatomy, if we had a picture, or sometimes some of you pengine watazamaji wataenda kuangalia hiyo picha, utaona pua inaelekeza kwa koo.
Ndio.
Okay, kwa masikio bado the relationship is all there. Yes, I think if you had a picture you can explain very well.
We will show it, show it.
Yes. But they are all interconnected. Yes.
Okay. Sasa twende kwenye kuelewa sasa diagnosis na tunajuaje, kwa sababu tayari tushaona signs kwamba mtu ukisikia masikio inauma ama umekuwa na kikohozi ambacho ukikohoa inatoka na chembe chembe za damu.
Yes.
Najaribu kutumia Kiswahili changu na pia naona unajaribu sana.
Yes.
Sasa kuna chembe chembe za damu unapokohoa na pia koo inauma, Sauti imebadilika.
Yes. Sauti imebadilika.
Kuna baadhi ya watu ambao wanachia mpira ama wanachia kitu fulani, anachia up mpaka sauti inapotea. Sauti ikipotea anaweza kuwa mgonjwa wiki 3. Je, labda mtu katika hii hali ya kupiga kelele mpaka hizi mishipa zinainuka, zinaweza changia mtu kuathiri koo?
Hapana.
Okay.
No. In fact, that is a very good question. Hiyo ni swali nzuri umeuliza, kwa sababu kuongea sana, kupiga kelele ama kupiga sauti ya haiwezi leta kansa yako. Hiyo that is a no. The only thing is ile confusion, kwa sababu wewe utaona pengine ni kwa sababu ya kuchia and you know all that, but at the end of the day, when you actually go for the investigation ndio utajua.
Okay.
Yeah.
Sasa mtu atajuaje ako sasa na kansa? Na nyinyi kama madaktari mna diagnose aje sasa kansa?
Yeah. Sasa diagnosis ya kansa sana sana itaanza na mtu kushuku kwanza, aseme kwa nini hiyo sauti imebadilika, kwa nini siwezi meza mate. So akienda kwa daktari atafanya tests. Okay? Kwanza atafanya physical examination.
Yes.
Ile hali ya kuangalia tu ndani ya koo anaweza ona kitu, okay, yenye itamfanya afanye test sasa.
Naam.
Test zenye zinaweza fanyika ni procedure, okay? Kuna kitu inaitwa laryngoscopy or endoscopy.
Naam.
Hiyo basically ni kushukisha kama tube yenye iko na kamera kwa koo. Ni procedure ambayo inafanyiwa, okay? Si ati lazima uko, you are not awake for it, or they sedate you, wanakulaza kidogo.
Ndio.
It's a small procedure around 30-40 minutes, yeah. Anashukisha hiyo pipe, anaangalia na hiyo kamera kama ataona nini. Katika hali ya kufanya hivyo pia anaweza chukua biopsy.
Okay.
Yeah, tulipokuwa tunaongea kuhusu breast cancer tulisema unachukua piece kidogo ama cells kidogo, kisha unapeleka kwa microscope, unaiangalia chini ya microscope, na hapo sasa unaweza tambua kama ni cancer, si cancer, ni kitu gani sasa.
Kuhusu breast cancer, ndio. Yeah. Yes.
Test zingine ambazo zinaweza fanywa especially kama ukiona kuna kitu imefura ni CT scan, MRI. They can even do PET scan. PET scan is for specifically to look for cancer cells in the body. Yeah? Yeah.
Sasa watazamaji washafahamu haya yote. Kabla hata tujatibu, kuna vitu ambavyo watazamaji wanafaa kufanya nyumbani. Kila siku tunazungumzia kuhusu lifestyle habits ambazo tunazizungumzia katika kila show. The reason as to why we talk about lifestyle habits is to help them, because mtu atakwambia kutibiwa sasa hizo pesa zote nitatoa wapi? Sasa mtu akishazungumzia kuhusu hana hizo pesa za kutibiwa, kuna zile habits ambazo tukimwambia akaziacha zitamsaidia kukosa kupata
Yes. So wacha tu tuseme for clarification, kama cancer ama signs ziko ama symptoms ziko, then hakuna lifestyle changes atafanya.
ndio. Yes.
Sasa it is treatment, okay?
Yes.
Lakini kwa mtu mwenye hajapata, ni vitu tumeongea kuhusu risk factors, okay?
Ndio. Ndio.
So you stop smoking, stop alcohol, wear a mask if you are someone who works in the lab, for example, if you're working in a carpenter shop, yeah.
As a carpenter, yes.
So to prevent those toxins. Fruits and vegetables. In every household, make sure there is a good supply of fruit and vegetables. Reduce your intake of processed meat.
Yes.
Too much of sausages, too much of, remember there was a time we said everything in moderation.
In moderation, yes.
Yes, everything in moderation in life.
Okay.
Yeah, and punguza chumvi nyingi, chakula yenye imekuwa preserved na chumvi. Eat fresh, eat raw, yenye Mungu ametupea.
Okay.
Yes.
Maswali mawili kabla uende sana. Kuna chakula ambacho watu tunapika, tumeweka chumvi, tunaweka
Preserve.
kwa preservation pale ikae ikue mawe, ile chakula tutakuja kudefrost, halafu tunakula. So hii chumvi ina effect gani sana ikiwa defrozen ama ikiwa frozen? Number 2, kuna watu ambao wako huko mashinani wanatumia kuni kupika. Na ukitumia kuni kupika, saa zingine kuni hazijakauka, kuna ile moshi inakuingia.
Kuna ile, yes.
Hizi vitu mbili labda tuelezee kabla tu.
So it's all about the carcinogens. It produces carcinogens. You leave it for long, it alters. Okay, it combines with the actual food and causes release of those carcinogens. It's as simple as that. Yeah.
Okay.
Yeah.
Carcinogens labda ni nini hizo?
Ni substances or chemicals which are released which will cause cancer. Yeah, they will cause alteration in the cells.
Oh, okay.
So you have the normal cells. Now when you expose them to this kind of things, then they start changing and become abnormal now.
Okay. Na hii moshi je?
Yes, same thing.
Iko pia na carcinogens?
Yes, we really recommend too much of smoked, that you wear a mask. Yeah.
Oh, okay.
Unfortunately, sometimes people huko mashinani, huko shambani, they don't really adhere to some of those things.
Uko mashinani.
Eh? They are even seated there.
Yes, akipika.
Wakipata, yeah.
Yeah, but you try, you try. Yeah. Sasa hiyo ndio sababu tunafanya hiyo show leo, watazamaji watapata kujua, ndio hata wakienda nyumbani Eid, Christmas, watu wakisafiri wataona hao watu, wataelimisha. Mtu atamwambia mwingine, mwingine ataambia.
Watu mwingine.
Yeah, hiyo sio vizuri kufanya. Yes.
Okay. Sasa swali jingine ambalo niko nalo na ningependa utusaidie sana kulielewa ni after diagnosis, of course, ni treatment.
Treatment.
Lakini sasa sitaki kwanza tufike kwa treatment. Nataka tuangazie kwanza labda kuna baadhi ya myth and misconceptions about throat cancer.
Yes.
And also maybe before that kuna ile kitu yenye mtu ana mistake throat cancer with, wanaifananisha na kitu kingine, labda ikiwa hivi labda ni throat cancer ama ikiwa hivi, hizo vitu mbili.
Yes. Ni hivi. Yes.
Naam.
So some of the myths, and actually the strongest myth is what you said. Kupiga kelele ama kuongea sana huleta throat cancer.
Throat cancer.
The another myth is wengi watasema kama unavuta sigara huyu tu anaweza pata kansa. Hiyo sio ukweli. Sahii tushasema hata kama wewe unaishi nyumbani mwenye kuna mwingine ana smoke bado unaweza pata hiyo kansa. Some of the early signs which can cause reason for confusion. Many people say they're having those throat symptoms, lakini anasema, "Ah, mimi huwa niko na allergy, niko na sore throat tu." Sasa miezi, miezi na miezi zinapita, yeye anatibu tu sore throat. Wengine wana confuse na thyroid. You know the thyroid gland is also in the neck.
Yes.
Sasa anaona swelling, yeye ameenda na anatibiwa mambo ya thyroid. Sasa usipopata daktari sahihi, mara ingine unaweza waste time, unafanya vitu nyingi na it can be throat cancer. Another thing is reflux, acidity. Kuna wakati wa Ramadan tulifanya show yenye tulikuwa tunaongea mambo ya indigestion, chakula kurudi juu kwa sababu ya kukula kwa wingi pengine ama kukula nyingi ama vitu vya masala, pilipili.
Yes. Ndio.
So watu wengi they suffer from this.
Yes.
Yes, acidity, hyperacidity, gas, lakini ile kuteuka na kusikia kama chakula imerudi juu, okay, hiyo inaitwa reflux.
Yes.
Na hiyo reflux mara nyingine watu wanaendelea tu kutibu na wanasikia tu ka sore throat, a burning, lakini yeye anatibu kitu ingine kwa sababu ana assume ni hii na kumbe ni it's developing into something else.
Bado haiishi.
Sana sana wengine pia wana confuse na mouth ulcers. Mtu anapata jipu yenye haiishi. Yeah, kuna mouth ulcers zenye zinatokelezea mara kwa mara, lakini ni vizuri ukiona kitu imepersist for more than 2 or 3 weeks, come to the hospital, let us clarify for you, let us even do some tests ndio tuseme si hii na ni hii.
Yeah. Kuna wengine tunakunywa tu ndimu sisi. Hii ndimu inatusaidia nini tukinywa? Akisikia tu koo kidogo anasema nikinywa tu ndimu.
Yes. Yes, because it is vitamin C.
Okay.
Yeah, and remember we said fruits and vegetables, focus on vitamin C, orange, lemons, tangerines, yeah, they are antioxidants, yes.
Oh. Okay.
Healing, a lot of healing benefits.
Okay. Sasa watazamaji kule nyumbani watumie sana hizi vitu kama ndimu, machungwa,
Yeah. Yes.
tumesema ingine ni tangerines na matunda mengine, kwa sababu the more you use the fruits, the more you heal, the more you benefit.
Tangerines, yes. The more beneficial, exactly.
Swali kabla la mwisho ni kuna vitu ambavyo umevizungumzia kuhusu, umeviangazia yani katika tangu tulipoanza, lakini our viewers might be having questions. Hii throat cancer iko na stages?
Yes, yes.
Okay.
Iko na four stages.
Okay.
Stage 1 ni wakati iko ndogo sana, about two, actually we look at it as 0 to 4.
Okay.
So 0 is when it is just starting. Iko kwa cells too.
Okay.
Okay, you cannot, there is no size, there is no lump. Eh? It's in situ. We call it carcinoma in situ. We even said it in breast cancer. Actually, you'll realize in all cancers, stage 0 is carcinoma in situ. Okay, it is just in the cells. Stage 1 is about 2 centimeters, anything less than 2 centimeters or equal to that. Then 2 to 4 centimeters, that's stage 2. Then now more than 4 centimeters with involvement of lymph nodes, okay. And then now stage 4 is of course spread.
Okay, sasa hii kansa nishawahi ona mtu akiwa kidogo amefura hivi shingo. Hiyo kansa ndo inasababisha mtu kufura koo?
Yes. Swelling is one of the symptoms. But of course swelling ya koo inaweza kuwa vitu nyingi, si lazima zote ni cancer.
Yes. Ni cancer.
Yes.
Okay. Can it be cured completely?
Actually, yes.
Okay.
Yes. So it depends on the stage, and that is why watazamaji huwa tunasema usikae nyumbani kwa sababu ya hofu.
Early detection.
Early detection. Early detection saves lives. So if you are in stage 1, 2, 3, you can still do something. And the best part is, and now you'll allow me to go into treatment, surgery is possible.
Yes.
So the point of surgery when it comes to throat cancer is they are preserving your breathing, they are preserving your voice, they are preserving your ability to swallow.
Yes. Okay.
In stage 1 to 3, that is possible. If you get a good surgeon, that is very possible. Treatment haifanywi kwa surgery peke yake.
Okay.
So 80 to 90% can be cured. And you can actually go, once you go 5 years without a recurring episode of cancer, we call it remission, you are in remission, then you can actually say, yes, you have actually been able to cure it, yeah?
Yeah.
After surgery, most likely they will combine it with radiotherapy, chemotherapy, so to actually try and kill all the cells in the surrounding area.
Yeah.
And someone can be very cancer-free after getting such an episode. The only problem is now in stage 4, whereby you just have to manage the symptoms. It has now probably spread to the esophagus, food pipe, ama lungs.
Yeah.
Yeah, now that one, now it's maybe a bit too late. You just make the patient comfortable, manage the symptoms, yeah, as they come, do counseling, prepare. Yeah.
Okay.
But the three main modalities, surgery with 80 to 90% cure rates, combined with or without now most of the time with radiation and chemotherapy.
Surgery.
Yeah.
Okay. Sasa watazamaji, muda ndo umetukimbiza na najua wako na maswali mengi, lakini kwa sababu tulisema leo ni introduction part of the show.
Yes. Yes. Yes.
Kabla hatujamaliza, kuna swali ambalo nilikuwa nalo lakini kidogo halijatokea, lakini kwa sababu ni kipindi cha kwanza na bado katika vipindi vijavyo zaidi tutaliangazia hili, kwa sababu kuna baadhi ya procedures ambazo zinafanywa hatujazizungumzia.
Yes. Okay.
Tutaweza kuziangazia hizo kwenye kipindi kijacho inshallah.
Inshallah.
So najua una wasia, anasema message to our viewers back home ambayo wanataka kufahamu. Je, labda ungependa kuambia nini?
I just have two things. Number one, early detection saves lives.
Yes.
So any symptoms which are progressing 2 to 3 weeks past the normal, yeah, don't ignore.
Yeah.
Also, number two, don't keep treating things at home. I have seen patients wenye wako na shida hawawezi kumeza chakula, lakini anaendelea kununua antibiotics kwa sababu anaona pengine ni sore throat ama ni acidity, and you're ignoring the whole thing.
Yeah.
So don't ignore your symptoms. Early detection saves lives.
Early detection saves life.
Yes.
Don't ignore anything. Ladies and gentlemen, until this point, thank you so much, Daktari, for coming.
Thank you.
Tunakushukuru kwa sababu all the time, anytime we call you, uko available. Thank you so much. Kwa watazamaji wetu nyumbani, mliuliza daktari uko wapi na leo amekuja. Lakini kuna baadhi ya kansa ambazo atakuja kuangazia kwenye vipindi vyetu vijavyo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tulitamani sana kuangazia kuhusiana na saratani ya koo, lakini zipo nyingi ambazo atakuja kutuelezea ikiwemo cervical cancer, kuna pia cancer of the prostate. Inshallah tutaangazia haya kwenye vipindi vijavyo. Hadi kufikia hapa, jina langu ni Kasim Mustafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.